Sheria hii kupitishwa inamaanisha kwamba usalama wa taifa wakiua mtoto wako, mke wako, wazazi wako au ndugu yako yoyote, unatakiwa uwapongeze, uwapigie makofi, uwashukuru. Kwani ukihoji, ukilalamika kwamba kwa nini mumeua, watakuwa na haki ya kukufungulia kesi ya kusambaza habari za uongo. Kwa sasa ufanyeje? Kwa mfano, wakiua mtoto wako, mama yako, ndugu yako, uwashukuru au ukae kimya kwa sababu wana haki ya kuua watakavyo? Ni kweli kibinadamu, wewe uliye mwanadamu unayesikiliza hapa, kweli unaweza ukawa kimya, umemuona aliyeua au aliyeua amekuja kujitapa kwako kwamba nimeua kwa ajili ya kulinda kazi yangu, kwa ajili ili, kwa sababu mtawala aliye juu yangu au watawala walio juu yangu wangefurahishwa zaidi mimi nikiua mtoto wako. Je, wewe uliyefiliwa, uliye ambaye mwanao kauliwa, mkeo, mama yako, ndugu yako kauliwa, ni kweli utakapomsikia mtu huyo huhitaji kuongea, na ukiongea unafunguliwa kesi ya kusambaza habari za uongo? Swali langu ni kwa sheria hii kupitishwa, kwa sababu tayari imeshapitishwa na bunge la kishetani kuwahi kutokea, limeshapitishwa na bunge la kishetani na haijulikani kama rais alishasaini au hajasaini, lakini kwa vyovyote vile rais asingekuwa nyuma ya sheria hii. Kwanza angezuia hata mswada wenyewe ama mjadala wenyewe angezuia, kwa sababu huwezi ukasema sui bunge ni muhimili huru. Huo ni muhimili huru kwenye makaratasi, lakini bunge hujadili matakwa ya mtu na hupitisha matakwa ya mtu. Mtu akiwa muovu aliye juu inapitisha matakwa maovu matupu, na mtu akiwa mwema aliye juu hupitisha mema matupu. Kwa hiyo kwamba rais amesha saini au hajasaini, lakini vyovyote vile hatua hiyo moja kubwa ya bunge la kishetani kupitisha, maana yake limesema usalama wa taifa watakapoua watoto wetu kama walivyoua mwanangu na kujitapa kwamba bila kufanya hivyo nisingetosha, tusingetosha kwenye nafasi tulizopo. Ifahamike kwamba nafahamu sheria hii imesukumwa na kutafuta aidha kuhalalisha kuniua mimi, mke wangu na watu wengi walio karibu nami. Hii sheria imesukumwa na kuhalalisha ili itafute uhalali wa kuniua, kwa sababu ni dhahiri kwamba mimi nitaendelea kuongea kwa habari ya kuuawa kwa mwanangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Kama vile mhubiri yoyote ana haki ya kuongea kuuawa kwa mitume au kwa Yesu kwa sababu ya kupinga uovu. Mwanangu ameuawa, usalama wa taifa umemuua ili mtoshe kwenye nafasi hizo. Bila shaka mlitafsiri maono na mawazo ya rais Kwamba angelifurahia mkiua, na ndio maana kawaacha kwenye nafasi mlizopo. Bila shaka mlitafsiri maono ya rais kwamba angelifurahia mkiua mwanangu akisikia mumeua, na ndio maana wakati mwingine nikasema aidha aliwatuma, kwa sababu asingeliwaacha kwenye nafasi mlizopo na asingeruhusu hata mswada uletwe bungeni, kwenye bunge la kishetani ujadili kwamba na idara yenyewe ya usalama wa taifa munaitoa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani inaenda kuwa chini ya ofisi ya rais. Na ifahamike kwamba ninazo habari ya kwamba kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani wako watu waliotaka haki itendeke. Wako watu waliotaka haki itendeke. Kwa hiyo kuwakwepa hao ni kuiondoa idara ya usalama wa taifa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ili iende kwa rais. Hii inaleta tafsiri kwamba rais aidha aliwatuma waue mwanangu au walipokaa wao wenyewe walitafsiri kuwa rais atafurahia sana atakapoona Mbarikiwa analia kwamba mtoto wake kauliwa. Na nitaendelea kusema sababu zilizopelekea mwanangu kuuliwa. Sababu kubwa ni mbili, lakini ipo na ya tatu iliyo ndogo, ama na ya tatu. Sababu ya kwanza ni kwa nini nilikuwa nasema wema aliyofanya Magufuli kwa nguvu nyingi. Mimi kwangu ifahamike Injili na neno la Mungu, hiyo ambayo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alisema na sihubiri Injili, napingana na mamlaka, ni mkaidi. Mimi kwangu Injili ni mtu anayefanya wema, kutangaza ule wema kwa nguvu zangu zote ili wengine wajifunze. Mtu wa aina yoyote, mimi kwangu Mungu ni mema. Acha hiyo unayosema mwanasiasa, yeye sio shetani wala sio Mungu, hahusiani na shetani wala Mungu. Mimi nafahamu hata ukiwa mwanasiasa ukifanya jema, huyo ni Mungu anayefanya na inatakiwa upongezwe na Mungu atukuzwe. Ukifanya baya, huyo ni shetani, unatakiwa ukemewe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo lilipelekea muue mtoto kwa habari ambayo mlizileta na kikripu mlichosambaziana ili mjichochee hasira, kwa sababu kikripu mlichosambaziana ni kile ambacho nilinukuu maneno yasemwayo kwamba mtoto alisema Wailemi kwamba kwa nini rais huyu anaendesha nchi tofauti na mtangulizi wake. Hicho ndio kikripu pekee mlichokisambaza. Sasa clip yenyewe kwanza, mimi nilikuwa nasema, sio mimi niliyesema, ni mtoto alisema. Sio mimi niliyesema, ni mtoto wanasema alisema. Na mimi nikawa natoa tu tahadhari kwamba iwe mtoto amesema, rais ajiangalie. Iwe ni watu wamemsukuma mzazi yule aseme mtoto amesema, basi hao waliomsukuma wamejipanga. Hicho ndio kikripu pekee. Sasa kwa sababu lilitaja tu jina la Magufuli pale, na mwishajua kabisa mimi ndo mtu ambaye nimesifia sana wema Magufuli akiwa hai na baada ya kuto kuwepo, basi hicho ndo kikawatia hasira, sababu hata yule mliyemtuma kikripu hicho ndo mlichomtumia. Nilipoenda kwa CCID hicho kikripu ndo nilichokikuta, hamkuwa na klipu nyingine mnayoonyesha iliwatia hasara. Kwa jambo la kwanza liliwapelekea muue, kwa nini unapongeza wema wa Magufuli? Ulikuwa unapongeza wema wa Magufuli. Jambo la pili liliwapelekea muue ni corona. Nadhani hapo ndipo mlikuwa na haki kwamba napingana mamlaka, kwa sababu mimi kabla ya Magufuli, wakati wa Magufuli, baada ya Magufuli, Nilikuwa nasema corona sio ugonjwa, ni mpango wa kishetani wenye makusudi ya kishetani ya kuangamiza wa Afrika, hasa wa Afrika. Ni propaganda ya kizungu. Kule wanasema watu wanakufa wanazika na nini, ni propaganda ya kizungu ili kuua hasa wa Afrika, tena kwa kutumia manyapara waliowaweka kutawala na kuburuta wa Afrika. Na mtoto wangu aliimba nyimbo nyingi kuelekea hicho cha corona, na kwa vyote vile, kwa mujibu wa Biblia hii, mtu ambaye angepingana na mpango huu wa kishetani wa corona, kwa mujibu wa Biblia hii iliandikwa kweli, mungeweza kumuua. Kwa hiyo mmemuua mwanangu na mnahangaika kutafuta njia ya kuniua, mkinihangaisha mahakamani na maeneo kadha wa kadha, kwa sababu nilipinga na mpaka kesho napinga. Ndio maana mlisema mizoga ingetapakaa mitaani. Hakuna mizoga yoyote, nyewe wenyewe mmeshachoka kupigia debe na kelele, na mmeshajua kimeshajulikana kitu cha kishetani. Kwa hiyo mumeachana nacho sasa, mmeacha kuvaa mibarakoa, kukaa social distance ya kiuhuni ambao mimi nilikataa na hamkuwahi kukaa na kuiweza, na mmeshaua mtoto. Pengine sasa mnaona ni kama mmeshakomoa, mmetulia sasa, na mnajaribu kila njia nisiongee. Watu wa Mungu wote tunaosoma kwenye maandiko, waliouawa waliuawa kwenye mazingira kama haya, na tunasema ili watu wengi waweze kufahamu, kuna watu waliendelea na haki na wema hata baada ya kuuliwa kwa ndugu zao. Kwa hiyo mtajaribu hayo mnayotaka kujaribu. Nataka si kuja kumfunga, si kuja kumfilisi, si kumtisha, si kufungia kanisa, si kutawanya watu. Mtajaribu yote hayo mnayotaka kuyafanya, ila mfahamu jambo moja, haiwezekani tuseme mumeua alafu tuwashukuru. Yaani na mimi nianze kusema wameniulia nyoka, yaani mwanangu wa pekee, kitu pekee ambacho ningewashukuru niseme mumeua ni nyoka, manake mimi ni nyoka, nilizaa nyoka. Kamwe sitakuja kuwashukuru, na mfahamu nitaendelea kuongea mpaka siku yangu ya mwisho. Najua mtaniweka kwenye gereza la mateso, najua mtafanya yote, hakuna jipya. Siku mlipotengeneza ajali ya Namparahara, ambayo ndio baadaye mkasema mkaidi sana huyo, kwa sababu baada ya ajali leo, kesho mkatuma barua ya kufunga kanisa mkiwa nimejua kabisa nimeonyesha ile ajali. Ile ajali mlilenga kutuua wote pamoja na mwanangu na mke wangu na watoto niliokuwa nao. Mlishindwa kwa ajali ile, lakini mlifanikiwa kunipa majeraha na madhara makubwa sana kwenye mwili wangu. Kwa unafahamu ajenda yenu ya kuua imepelekea mtengeneze na sheria hii ya kishetani. Nasema nyinyi vijana mtakuwa na nia njema, mtakuwa na nia njema, nyie mtakuwa mnaua kwa nia njema. Nyie vijana, nyie wa usalama wa taifa, nyie mna nia njema nyie. Ngoja nikwambie my dear, mtu mwenye nia njema, cha kwanza huwezi ukamuona ni mzinzi, huwezi ukamuona na kunywa pombe, kwa sababu azinie na mwanamke hana akili kabisa, ni kichaa. Anayekunywa pombe, Biblia inasema ataona mambo mageni, ataamua mambo tofauti. Nyie vijana wa usalama wa taifa, nyie muwe na nia njema, nyie muwe na nia njema, nyie mtakuwa mnaua kwa nia njema nyie. Alafu mnajua kabisa hii sheria pengine ikimshughulikia tu Mbarikiwa tutaiondoa.
Ama ikifanikiwa kumfanya yeye asitushtaki popote, after all hamushtakiki mpaka sasa, hamushtakiki. Mimi sijajua hata kuhenya mliko henya kubadilisha hii sheria kwamba sasa itakuwa ruksa mwe mnaua mnakinga, na kila mtakapoua mna nia njema. Pengine kama mna giza tu ambayo ilikuwa mbele yenu ilikuwa ni hao wanaosema haki na itendeke kwenye wizara ya mambo ya ndani, ndio mungehangaika kuitoa hiyo wizara, hiyo idara na kuipeleka kwenye wizara ama ofisi itakayokumbatia makusudi hayo mlionayo. Na hii ni kwa sababu ya hii ndoa ya Tanganyika na Zanzibar, ambayo pengine Watanganyika kwa wakati fulani wameilazimisha, na huenda Mungu ametaka kuruhusu haya yanayoendelea. Na mcherei kusema unaona unaingiza ubaguzi sijui nini. Hamna, hata matukio yenyewe yanavyokwenda yanaonyesha dhahiri ya kwamba ni kama ni ndoa hii ya kulazimishwa ndiyo inayopelekea sasa kilio upande huu wa Tanganyika. Na ni kwamba ni dhahiri kabisa, ni kama kuna mavisasi yanayotekelezwa kwa sababu ya ndoa hii ya kulazimishwa. Sasa hoja yangu ni kwamba kwa kweli hilo jaribio la kwamba mtakapoua itatakiwa tuwasifie, tuwashukuru au tunyamaze, na tukilalamika, tukiongea, itakuwa tumesambaza ni habari za uongo. Hiyo sheria nawahakikishieni haitekelezeki. Mimi nitaongea mpaka siku ya mwisho, nitaongea, sina cha kuwafanya. Majeshi ni yenu, mahakama ni yenu, magereza ni yenu, polisi ni wenu. Mna nguvu ya kunifanya chochote saa yoyote. Ikiwa Mungu amewaruhusu muue mwanangu, yeye ndiye anayejua hatima ya maisha yangu. Nafahamu kwa mfumo huo wa kimabara mlioua mwanangu, mkaua, mkampiga mke wangu na mimi kwa mambo kadha wa kadha na watu wengi walio karibu nami. Nafahamu maandiko yanayosema hakuna sumu ambayo ingeweza kutudhuru. Mungu amewaruhusu kwa makusudi yake. Mpaka leo mimi sijui ni kwa nini kawaruhusu. Kaniacha kwenye giza nene. Mimi ni wake, tegemeo langu ni yeye tu. Nimetembea kwa haki mbele zake, sikuonekana kuwa na hatia. Hata kwa haya mliyoyatekeleza mpaka kesho hamwezi kuonyesha ushahidi wa aina yoyote wa ubaya wangu. Nimekataa ubaya kuutenda, lakini pia nimeendelea kukemea ubaya yoyote anayetenda. Kwa ubaya mlionao ndio iliyopelekea mkusudie kuua kila atakayepinga ubaya wenu, ubadhirifu wenu, ufisadi wenu. Na mafisadi ndio wanaodumisha amani ya nchi. Mtu atakapoiba, mtu atakapofisadi nchi, huyo ndiye anayedumisha amani ya nchi. Yule atakayekemea, atakayelalamika, atakayesema kodi hizi zinapelekea watu wawe waovu, mitozo ya ajabu ajabu, lindeni, angalieni kwenye eneo la matumizi. Tatizo sio mitozo na mikodi na kukusanya. Udhaifu uko kwenye matumizi. Ziko ofisi nyingi ambazo hazina sababu yoyote kuwepo, zipo kwa ajili ya kukwamisha, kuumiza watu, kufilisi, kupokea mishahara kwa kazi nzuri na kubwa ya kuharibu na kukwamisha wapambanaji. Hao ndio mnaowaita maadui. Hao ndio mnaowaita maadui wa nchi. Mnaua watoto na mnaanza vitisho vya kwamba mtatunga sheria ya kwamba mnakinga, mna nia njema mnapoua. Fanyeni yote yaliyo ndani ya mioyo yenu, lakini hamtaweza kuizima kelele na uchungu huu.
Hata wakati Mungu atakapoamua kuja kufanya, kwa nini aliruhusu ushetani huu mlioutekeleza? Ama mtakapofanikiwa na adhma ambayo ilikuwa ndio lengo lenu la kwanza, kipaumbele chenu cha kwanza cha kutafuta kuniua, ninyi mwajua kwa nini hamkuniua kwanza mimi? Aidha Mungu alilinda ili kabla ya kuniua niseme mambo kadha wa kadha, dunia ije ijue Mungu atakapokuja kuruhusu ghadhabu yake, atakapokuja kuruhusu ghadhabu yake ije ili imejulikana ni kwa kiwango gani mlikuwa mmeharibu. Ama nyie kwa akili zenu za kijeshi, baada ya kushindikana kutua wote siku ile na Mparahara kwa ajali ile ambayo kwa vyote vile nasema ile ajali mlikuwa nyuma yake na mlitekeleza, kwa sababu haiwezekani baada ya ajali siku moja kesho yake mwanze kutuma barua kwamba tumeifungia kanisa lake. Baada ya kushindikana pale, pengine kwa akili zenu za kishetani na kijeshi mliona ngoja tuanze kuua wa pembeni tumuumize, ndipo tuje tumalizie yeye. Tulitoka kwa Mungu, tutarudi kwa Mungu. Tulijikuta duniani bila kuelewa tumepatikanaje. Hakuna shida yoyote tukiondoka kwa maumivu ya aina yoyote. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefungwa, heri mtu atakayefiwa, heri mtu atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Bwana mlipaji wa haki na mhukumu wa haki na msemaji wa mwisho wa binadamu na ubinadamu yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.